Karibu kwenye Matukio. Jina langu naitwa Awadh Omari Kaniki, ripota wako kukupa habari hii. Wakati wanafunzi wa shule ya sekondari na msingi wakianza masomo kwa siku ya pili leo nchini kote Tanzania kwa muhula wa mwaka 2024, hali imekuwa tofauti kwa shule ya sekondari Parakuyo iliyopo wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, baada ya wanafunzi watano pekee, wote wakiwa ni wavulana, kuripoti kati ya wanafunzi 59 waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza katika shule hiyo ya kata. Hayo yamejiri baada ya mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka kutembelea shule hiyo ambapo zaidi ya asilimia 95 ya wananchi wanaishi katika eneo hilo ni wafugaji jamii ya Kimasai na kukuta hali ya kuzorota kuripoti kwa wanafunzi. Imeelezwa kuwa licha ya shule hiyo kuwa ya kutwa, wasichana huishi hosteli zilizopo shuleni hapo na wavulana kutokea nyumbani. DC Shaka ametoa maagizo kwa viongozi wa kata hiyo kuhakikisha wanawatafuta popote walipo wanafunzi hao 54 ambao hawajaripoti hadi sasa ili waanze masomo haraka iwezekanavyo. Jumla ya wanafunzi 59 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza shuleni hapo, wakiwemo wavulana 30 na wasichana 29, lakini wavulana watano ndio wameripoti katika shule hiyo. Nikiripoti kutokea eneo la Morogoro, jina langu naitwa Awadh Omari Kaniki. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu na kutufollow kwenye Instagram page, jina ni moja, CFM Tanzania.